Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Baba mzazi wa mwanamitindo na kata Abubakar maarufu kama Amber Rutty, Abubakar Abduli Mlengo ambaye ni mkazi wa Bomba Mbili Songea, ameibuka na kuweza kuelezea mazito ambayo yanamhusu binti yake, ambapo aliweza kupiga stori na chombo fulani cha habari. Amber Rutty na jamaa yake Saidi Mtopila ambao wanatumia kujirekodi na kusambaza video za ngono wapo mahabusu Segerea baada ya kushindwa kulipa bondi ya dhamana ya shilingi milioni 15 kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ambayo inapatikana jijini Dar es Salaam wiki moja iliyopita. Akizungumza na Amani zaidi ya dakika 45 kwa njia ya simu, baba Amber Rutty alisema ya kwamba anaumia sana kwa kile ambacho kimemtokea mwanaye hadi kuweza kufikia hatua ya kuweza kusambaza picha chafu ambazo mpaka sasa hajui ni kitu gani ambacho kiliweza kumtokea mwanaye kufanya kitu kama hicho, kwani alimlea mwanaye katika mazingira ya dini sana. Baba huyo Amber Rutty aliweza kufunga na kusema kwamba kinachoumia zaidi ni kwamba yeye ni kiongozi wa dini pale Bomba Mbili na hakuna mtu asiyemjua Sheikh Abubakar. Anafundisha kijijini hapo madrasa, na vile vile kusambaa kwa picha hizo kumeweza kumwathiri kiasi kwamba anashindwa hata kutembea mitaani. Hapa nilipo sipati usingizi hata kidogo, toka zile picha zilianza kusambaa, chakula siwezi kula vizuri, nagusa kidogo na acha. Toka nikifikiria tatizo la mtoto wangu. Mimi ni kiongozi wa msikiti jamani, alizungumza baba yake na Amber Rutty akiwa katika hali fulani ya machungu sana. Baba huyo alizidi kufunga kusema kwamba mwanaye alimzaa mwaka 1987 akiwa na ndugu zake watatu, lakini kwa bahati mbaya mama yao aliweza kufariki mwaka 1993 na kuweza kuwaacha wakiwa ni wadogo sana. Hivyo aliweza kuhangaika huku na kule katika kuweza kuwalea wanawe, lakini kwa bahati nzuri alikuja kupata bahati ya kuweza kumpata mwanamke mwingine, ndipo alipomsaidia katika swala zima la malezi ya watoto hawa. Kiukweli Amber Rutty mama yao alikufa wakiwa bado wadogo sana. Niliwalea kwa shida huku na kule, nikapata msaidizi ambaye alikuwa ni mke wangu mwingine niliyemuoa, alinisaidia katika swala zima la malezi na vile vile aliweza kuwalea kama wanaye wa kuwazaa kabisa. Aliweza kufunga baba huyo na Amber Rutty. Alipofikisha umri wa miaka 7 aliweza kumuunganisha na shule ya msingi, ndipo ambapo alipoanza masomo yake ya shule ya msingi mpaka pale ambapo alipomaliza darasa la 7. Alikuwa ni binti fulani mwenye maadili mazuri sana, hata kichwa chake ilikuwa sio rahisi kukiona, kwani alikuwa ni binti ambaye anapenda sana kujisitiri. Mtoto wangu ilikuwa huwezi kuona kichwa chake. Alikuwa ni mtoto mwenye akili nyingi sana shuleni mpaka akafaulu na kushindwa kuendelea kwa sababu ya umbali wa shule. Ndo kitu ambacho baba yake Amber Rutty alichoweza kukisema. Baba huyo aliongeza kusema ya kwamba binti yake alipendana na kijana ambaye anafahamika kwa jina la Ali Rajabu ambaye walifunga naye ndoa mwaka 2009 nyumbani kwake, kisha wakaweza kuhamia jijini Dar es Salaam na kuweza kubahatika watoto wawili, wa kike na wa kiume. Lakini mwaka 2005 alipata taarifa ya kwamba ndoa ile haipo tena, kwani tayari walikuwa wameshaachana. Baba msanii huyo aliongezea kusema ya kwamba alipokea taarifa za kuachana na mumewe, lakini alijaribu kuweza kuwasuluhisha, lakini hakuweza kuwa na namna yoyote. Kila siku nilikuwa nasikia tu swala la mwanangu kugombana na mumewe, nikajaribu kuwasuluhisha, lakini mwisho wa siku imekuja kuwa hivyo, imeshindikana kabisa. Natamani sana waweze kurudiana, kwani wanao bado ni wadogo sana na vile vile wanahitaji malezi ya upande mbili. Jitihada zangu za kuwasuluhisha kama zikawa zimegonga mwamba, mara na kuja tena kusikia hili la picha chafu, ndo kitu ambacho alichoweza kuongezea baba huyo mzazi na Amber Rutty. Baba huyo aliendelea kusema kwamba anatamani sana kuweza kufunga safari hadi Dar kwa ajili ya kuweza kusikiliza kesi ya mtoto wake, lakini kutokana na hali duni hawezi kuja, pia ana matatizo ya kifamilia. Naumia sana kuweza kusikia mwanangu amekosa hata dhamini, lakini mimi mwenyewe hali yangu ni duni na uwezo wangu ni mdogo. Naomba sana Mheshimiwa Paul Makonda aweze na kuangalia watoto hawa kwa jicho la msamaha, aliweza kusema baba huyo na Amber Rutty. Baada ya gazeti hili kumsikiliza baba wa Amber Rutty, lilifunga safari mpaka Mbagala Kiburugwa alipokuwa akiishi Amber Rutty na kuweza kuonana na kaka wake na Amber Rutty Saidi Mtopea Ahmed Bakar na kuweza kuongea naye kwamba atawasaidiaje wadogo wake, lakini mwisho wa siku akasema ya kwamba hajui ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya. Hapo naponiona nimechanganyikiwa, sijui la kufanya. Familia yetu ni duni na bondi ya dhamana hiyo aliyopewa, kila mtu anayemwambia anaonekana kukwepa swala hilo. Na pia Amber na mwenzake ni wagonjwa, walikuwa wanatumia dawa kwa muda mrefu, ndio wamemaliza hivi karibuni, na sio uko jela itakuwaje jamani? Ndio kitu ambacho alichoweza kukisema kaka huyo huku akitokwa na machozi. Kwa upande wake mama mwenye nyumba na Amber Rutty ambaye anajulikana kwa jina la Mama Zena, ambaye aliweza kusema ya kwamba alimpangisha Amber Rutty na mpenzi wake, lakini hakuna hata siku moja ambapo aliwahi kuwavunjia heshima. Mama huyo amesema kwamba Amber Rutty ni mtu mstaarabu na anaongea na kila mtu, hivyo hata yeye alishangaa sana kuweza kuziona zile picha mtandaoni. Siwezi kusema baya juu ya huyu dada, kwa kweli ni mstaarabu na anaheshimu kila mtu hapa mtaani. Mimi tangu nilivyompangisha hajawahi kunikwaza wala hajawahi kugombana na mtu yeyote hapa. Takriban kila mmoja anaishi naye kistaarabu, lakini kila mmoja tunapomgusia juu ya hiyo bondi ya shilingi milioni 15 kama anachenga hivi na kuweza kuona kwamba hela hiyo ni nyingi sana, aliweza kusema mama huyu ambaye amempangisha Amber Rutty katika nyumba yake. Mjumbe wa serikali ya mtaa wa Kiburugo Bwana Kasim Mohamed naye aliweza kusema ya kwamba alimpokea Amber Rutty na mpenzi wake, hajawahi kupokea mashtaka yoyote ya kuweza kumvunjia mtu heshima wala ugomvi na mtu yoyote. Hivyo alishangazwa sana na zile picha ambazo alizoweza kuziona mtandaoni. Watu wanaweza kumuona kama mkosefu sana, lakini kwa kweli hapa mtaani hapana maana, sijapokea lalamiko lolote kuhusiana na yeye, labda hivyo ambavyo nilivyoweza kuvisikia katika mitandao tu basi. Ndio kitu ambacho alichoweza kukisema mjumbe huyu ambapo alikuwa anakaa mtaani kwake Amber Rutty. Kama nisiona mengi sana hivi, you just drop your comment hapo chini alafu uweze kuniambia kwamba unahisi ya kwamba hii kitu imekaa vipi. Vile vile usisahau kulike. Kubwa zaidi ni kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako button fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, end of the day itakupa kengele, ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanaweza kuhappen hapa ndani. You can call me African Ruben, Kenny the Conscious, as known as King of Social Medias, kama inakuwa poa sana hivi. One more can I say, nikasema ya kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out. Bye.